Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Karibu bosi.
Asante sana. Lakini hivi kweli mtaweza katumikia fasi inayofanana hivi? Eh? Halafu mafimbo. Eh? Hapa kuna ng'ombe za kuchapa. Tunafuga ng'ombe ama ni mgao wa kugawa chakula na wengine. Halafu na hii uchafu iko hapa. Ina hii inapaswa kuikala hapa. Halafu ona, naona kazi mko mnaichezesha. Nilifukuza mwenzenu kwa sababu ya hivi nani kukamata wateja vibaya, usijui nini, sijui nini uchafu kama huu. Nyinyi wote ndawafukuza nilete wengine. Mwenzako huyu. Na kuleta hapa ufanye kazi kama kazi jinsi ulikuwa unataka kazi. Usifanye upuuzi kama wengine niliowafukuza kule. Ulikuwa ukihitaji kazi umeipata sasa. Mshamuona vizuri. Mwelekeze maelekezo ya hii mgao. Mgao wangu katika mtaa huu unasifika sana vizuri. Nyama ziko, sijui nini, sijui kila kitu, machapati, maharagi, wali, kila kitu kiko. Chai, kila kitu kiko. Muoneshe jinsi ya kupiga, jinsi ya kusukuma chapati, kila kitu mumfundishe. Nikizani mtu ninayemwamini sana. Na mnapochuuza, ikifika magharibi mumpatie pesa, atakuwa ananiagizia kwa nyumba, sawa? Esther, wenzako hapo. Alafu sasa hivi nirudie hapa nilishakutanisha usafi huu.
Tutatumika kila kitu.
Sawa. Alafu mimi narudia. Hey, kuna kingine nitaka niwaambie. Mary. Nataka niwatangazie Mary. Mkiniona mimi mnamuona Mary. Mkiona Mary mnaniona mimi. Unasikia we?
Ndio bosi.
Siko kwenye maigizo hapa. Mary ni mke wangu. Sawa? Nikizani mnasikia hivi. Mwishike kwa makini.
Karibu mgeni.
Asante.
Karibie. Hapa ndio mkazi yetu. Kwa tumika maake venye vinafaa. Unafaa usafi, unakaribisha wageni. Njoo hivi.
Sawa. Asante na Mungu kunipokea. Tumika kazi kwa bidii.
Hapana, sitaenda kulia. Sitakubali kumwona Bosco akifurahia mapenzi na Mary. Lazima nifanye kitu. Haiwezekani. Sitakubali kumpoteza Dani kizembe. Sitokubali kumwona Dani akinipotezea hiyo yote. Dani ni wangu na atabaki kwa wangu. Bosco, nitahakikisha nafanya kitu. Sitakubali.
Kabisa umetokea kabisa sana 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 sana. Sasa tukaenda. Hewe kitu ile basi. Oh? Vipi? Brenda. Wife. Nini mama? Okay. Let's go. Oh. Wife. Wife. Brenda. Desta! Desta! Wife.
Kaka.
Njoo nisaidie.
Sasa kuna nini?
Subiri, subiri, subiri.
Mama!
Subiri. Wife. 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 Brenda. Brenda.
Mama yuko wapi?
Hakuna maji, hakuna maji.
Ngoja nikatafute.
Wife. Wife.
Nikakosa maji.
Vipi?
Mama. Mimi sijui, tulikuwa tunajiandaa tu tutoke tuende kwa baba mdogo. Ghafla nikaona anaanza jisi kama kichefuchefu. Kisha kichefuchefu kaona anajisi kizunguzungu najua kuanguka.
Majisi kichefuchefu.
Kichefuchefu.
Hiyo sio tatizo mwanangu, umekuwa. Umtie ndani.
Kweli mama.
Haina tatizo.
Mama mzito sasa huyu mama. Mimi mwenyewe. Subiri.
Mama, kuna nini?
Hamna tatizo.
Halo madam.
Halo Genius. Nakuhitaji mara moja nyumbani.
Okay, nipatie dakika 5.
Sasa hivi.
Okay, usijali. Nakuja.
Yaani Bosco, nitakachokufanyia hutasahau kwenye maisha yako. Mimi nilie na Mary alie. Hii ni lazima.
Nimeshafika madam.
Okay, sawa. Kuna kazi nataka nikupe.
Ah, nipe tu. Bora mimi nipo.
Kazi yenyewe ni kazi ndogo sana.
Ongea tu.
Na naamini huwezi kufeli kwenye kazi yangu. Nataka uifanyie kazi yangu kwa makini sana.
Wala sijawahi kufeli kazi. We nipe tu. Kama ni ya kumuua shetani. Dakika 2 hiyo.
Okay, sawa. Unajua kazi nataka nikupe? Kazi nitakayokupa, nataka uniletee Bosco akiwa mzima, akiwa amekufa. Namtaka kwenye mikono yangu.
Hilo tu madam, limekwisha. Kuwa na amani. Ah, acha mimi niende kwanza nikajiandae, nitayarishe vifaa vyangu. Yeah.
Sikiliza Genius, kazi ya kuwa sio kazi ya kilele mama. Nataka ufanye serious, hapana kuniletea mchezo. Genius, hii ni kazi nakupa. Hata itakuwa milioni ngapi utakayoniomba, lakini nataka unifanyie kazi yangu kwa makini. Na mtaji Bosco akiwa amekufa, kichwa chake na kitaji hapa.
Okay madam, nimeshasikia. Mimi nataka milioni 10 hapa. Juu kazi ya kuua mtu sio kazi rahisi na ambavyo unavyoza.
Milioni 10 sio hela nyingi kwangu. Hata ukuombe milioni 20 niko tayari kukupa. Nachohitaji ni kichwa cha Bosco hapa, akiwa amekufa, akiwa mzima, namhitaji.
Sawa, nimeshasikia. Naenda kujiandaa na niandae vifaa vyangu.
Na nahitaji kazi yangu ifanywe kwa makini sana.
Hilo sijali.
Ah, samani lakini nashtua mbebe wangu mtoto, samee baba na kushtua na ulikuwa unalala lakini.
Mume wangu umenishtua.
Samani lakini samani. Nilikuwa napenda nione jinsi nani. Hii muda yote ulikuwa unalala karibu usingizi.
Mume wangu nimechoka.
Pole basi.
Alafu mbona kama dumu nimekuja bure?
Muda bado maji hajaja.
Ndani hamna hata toni moja ya maji. Sasa tutakunywa nini?
Ah, basi acha nda nani, ndaenda lazima kwa jirani pale basi.
Ah, nipe embe yangu kwanza.
Embe wapi tena? Yaani ile saki ya embe yaisha tu.
Eh, mwangu mwanipe.
Ah, jamii. Ah ah. Kuna watu na viatu. Ah, mtoto wangu na maembe sijui nini na wewe mbili hizi maliza zote.
Asante mume wangu.
Maji usihofu, naleta maji. Ila tu niambie jinsi unajisikia, katoto kanasemaje huko?
Ah, kama ulivyomuona.
Ninavyomuona na simuone hapo. Wewe ndio unamsikia mule ndani.
Umeshaanza.
Acha nisalimia.
Amekusalimu je, umesikia?
Baba, jambo.
Alafu mume wangu utakuwa uchizi wewe. He.
Ah, yani ndafurahi nitakapoona huyu mtoto. Nasikia anasumbuka.
Mangu. Vipi kwanza mgawani? Mbona unielezi?
Ah, usikuwe na shaka yoyote kuhusu mgahawa. Mgahawa nikiwa pale, wewe usikuwe na shaka. Kwa sababu kila kitu nishakiandaa. Juzi nilikuweko. Nikakutana nani watumishi pale, nikaongezea mwingine mtumishi yule alikuwa anafanya uzembe kwenye kazi, nilifika na mtoa. Kumtoa nikatia mwingine. Yaani hivi kazi iko shwari kabisa, usikuwe na shaka kuhusu mgahawa.
Sawa mume wangu. Ndio maana nakupenda sana.
Bo, kabla hujaniomba maji, acha niende nilombe maji.
Aya, fanya haraka kwa sababu mimi mwenyewe nimeshasikia kiu.
Naanza. Baba nakuja. Nabeba kwanza haka kamoja, kingine ndakuja kashota kule bombani.
Aya mume wangu. Ah. Amaya.
Kazi ya wenyewe, kazi ya wenyewe. Jamani, mbona kama vile nani zimeliwa na wadudu? Mbona maharage yanaharibika, mahindi tena vile vile? Mungu we, Mungu we. Hatari. Eliza!
Asante.
Eliza!
Asante.
Kaniletee maji ya kunywa mwanangu. Na unitarishie maji ya kukoga.
Eh.
Maana hii kazi haiishi, ni hatari. Ni mtihani kila wakati kupalilia, kila siku kupalilia.
Mwanangu, maji umekosa. Sawa sawa mwanangu. Endelea na kazi.
Baba, mkubwa.
Mwanangu.
Niko nishakumisi.
Eti hata mimi. Baba yuko?
Hako.
Karibu tu. Nimeshakuona muda mrefu.
Mwana mkulima huyo.
Hujambo?
Sijambo, mambo.
Safi, za huko ulipotoka.
Nzuri, tunashukuru Mungu.
Mwenyewe. Yaani siku hizi nakwambia kazi za shamba zinanipeleka. Naona na mtoto wa jirani amekufuata siku ya leo.
Jamani, sijui hata sema amenifuata.
Ni kawaida huyu mtoto namjua anakuwaga mtundu mtundu.
Ni hatari.
Ni hata Safi.
Vipi?
Habari za wanangu?
Salama. Yaani mgeni unambakiza hapa hapa?
Ndani mzima.
Jamani.
Hamna tatizo. Sasa umenikuta kwa kazi lakini umeshaona, chukua mwanangu basi. Vipi habari ya mwanangu Dani anasema?
Yupo sawa.
Na mkeo?
Wako sawa wote.
Wako sawa. Nani Eliza mwanangu? Hebu kalete kiti mamako mkubwa kae. Tembea. Mimi bado umekuta bado sijamaliza malizia hizi kazi za mashamba. Unaona wadudu ambao wamefanya mahindi. Wamekula kula ovyo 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 ovyo, nimejaribu kutia dawa hata dawa ikamati siku hizi. Kama wanatuletea dawa mbovu. Umeshaona na viwanda vingine kwanza huku kote huku huku vinaharibisha. Angalau bora hata na leo nilivyoangalia kama vile dawa itakuwa imeshika, itakuwa imekamata kabisa. So unaona kama mahindi yananawiri.
Pole sana kweli.
Ila maharage naona ndo kama ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mahindi ndo amesababisha na kwa hivi. Unaona sasa na watoto wa rafiki yako jinsi ambavyo wananani wanazingua. Shia pale kwenye bare utakaa hapa kwenye jua.
Hata hapa haina shida jamani, hapa nyumbani.
Wewe una tatizo, napenda jua sana na uko mweupe.
Baba, nenda salama sana.
Nitakukomesha. Sawa, endelea na kazi mwanangu.
Ndio baba.
Sasa nahitaji unipe mchongo. Kwa sababu ni muda mrefu wanangu nawasubiria. Hawaja hata na kuja kuniona. Hata na wewe hivi ni karibia miezi miwili mitatu. Ulitokaga hapa kwangu haya mahindi bado akingali madogo bado. Umeshaona? Na kuja kuniangalia jamani.
Nakuelewa hapo hapo kuswali watoto wako. Yaani ndani na mke wake wamejiandaa vizuri tu, vizuri kufika mlangoni. Huo mkosi kapata na kizunguzungu hapo hapo chini.
Kaanguka.
Akaanguka.
Sasa kisa ni nini mpaka kaanguka?
Wiki iliyoisha tulienda hospitali. Yaani alikuwa anamalizia masiku ajisikie vizuri. Tulipoenda hospitali wakasema mkoro ni mjamzito.
Wewe mjamzito hivi naenda kuitwa babu.
Babu.
Babu,
Njoo nikamwambia.
unaanza sasa utundu wako. Unaanza utundu wako. Kila siku kija hapa kwangu tu sheriti tuanze utundu tu wako nikatia katia tu majani ya mahindi.
Yaani mtoto amekuzoea sana eh?
Umeshaona sasa wewe utundu wako sasa. Ndio maana sasa sometime nakufukuzaga. Kila ukija hapa kwangu tu sheriti tu uniharibie mahindi.
Ina maana umeshamzoeza humu ndani sana.
Sasa mtoto wa jirani nitafanya. Umeshaona? Si unaona ameshaanza kukatakata, si unaona? Mimi nimeshamzoea. Sasa mimi nadhani wako sawa, lakini
Wako sawa.
wako sawa. Umemwacha hivi anachangamka bila hata tatizo.
Hamna tatizo, najua kamimba kangali changa lazima kamsumbue.
Hilo tu nitaka kuambia na mimi hilo hilo.
Hamna shida kweli.
Ila mjaribu kuwa mnampa vitu vya mboga mboga, matunda matunda. Hata huku kwangu mnakuja mnachuma, mmeshaona. Mnachukua na maembe, niko na miti ya hembe nyingi sana.
Haina shida.
Hamja hata kuchukua. Hata Esther mtoto wangu hamumwagizi kuja kuchukua chochote. Umeshaona? Sio vizuri, mjifunze tabia nzuri.
Atakuja bwana.
Na nani Eliza? Eliza mwanangu.
Asante.
Hebu njoo mara moja. Hebu njoo. Mke wangu. Sasa fanya hivi. Huyu akupeleke sehemu pako miti ya hembe ambayo zimeshawiva sasa. Umeshaona? Uende angalau umepeleka hata na hembe hata na 100. Kama ni mti mzima kama mtahamisha, umpelekee.
Maana swala la kusikia kama nimepata mjukuu, mimi kwangu ni faraja.
Hata mimi nimefurahi sana.
Umesha. Hivi Dani anaenda kuitwa baba wa mtoto.
Na mimi naenda kuitwa bibi.
Umeshaona?
Jamani. Haya, nionyeshe matunda twende.
Hapana, kwa hizi bado ndogo, mpeleke kule shambani. Sawa. Na nadhani wewe utapitia tena.
Mimi naenda nyumbani.
Naenda nyumbani. Sawa, wakati wewe wahi kurudi. Si upitie kwa marafiki zako sipendi. Sawa.
Jamani, hata akifikia nyumbani tatizo iko wapi?
Sawa, na umwambie Dani mjiandae basi, mje basi hata na kuniona hata siku moja. Na uniletee mkamwana.
Haya. Haya, watakuja.
Sawa sawa.
Mume wangu na kaa jamani. Dali, mbona umekaweza chakula jamani? Ah.
Nikizani watu wakiwa na mimba hawakulaki. Lakini wewe ni wa kwanza kutumia chakula. Haya, pakula wewe mwenyewe utakachokiweza.
Eh.
Kijiko hiki, kijiko.
Yaani uweze ukachukua.
Kupigie, nikuletee, sijui ni kwenda kurudia.
Sorry mume wangu, sorry, sorry. Alafu mume wangu najua kupika. Eh, mume wangu. Eh.
Unanionaje hapo? Mara usiku tumbo sijui nini. Be. Au ndo mtoto njoo anacheza tu.
Ah, mume wangu sio kawaida. Ah.
Ah.
Linauma mume wangu.
Si kucheza tena. Vumilia basi, usitie fujo watu wa nani waanze sikia hivyo yuko ni sawa. Naenda ita watu. Naenda kwa jirani nani nimuite. Pole mpenzi, jikaze basi, jikaze, jikaze, jikaze nakuja.
Mume wangu.
Nakuja mama, nakuja.
Mume wangu fanya haraka basi.
Nini? Sasa nini?
Huyu nisaidie, tumpeleke kwa mganga.
Huyu anakuwa nini?
Huyu ni mjamzito huyu, au?
Oya. Jikaze basi. Kwa tunamnyanyua hapa.
Jikaze mama.
Tunamnyanyuaje bro?
Ah ah.
Tunamshika hapa. Jikaze basi mama, jikaze, jikaze. Mdogo mdogo. Mama kijacho, I say.
Pole pole mama. Mama, jikaze basi, jikaze, jikaze.
Twende basi. Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Mke wangu.
Sasa ungempigia daktari simu. Hapana bana. Jikaze basi mama.
Jikaze mama.
Huyu tungemtoa chini. Ona bwana. Huyu tungemtoa chini.
Jikaze mama.
Jikaze basi, jikaze basi.
Jikaze, jikaze mamangu, jikaze, jikaze. Jikaze mtoto wetu tumuone, jikaze mamangu.
Jamani. Nimezoea mambo ya kushuti movie, leo hii hadi kuwapeleka wajawazito hospitalini. Sio rahisi.
Tukifika hapo nje mama nani atatusaidia?
Mama nani wewe hapa?
Mama Calve atatusaidia.
Ah, sawa, naona. Atazala.
Unanipiga kwa sababu ya kinyago wako.
Hivi una haki ya kumwita mke wangu kinyago? Huyu ni mke wangu mimi. Namheshimu, nampenda, namthamini. Inakuwaje wewe unamwita kinyago? Wewe ndio kinyago, sio kielewa.
Huu ni kinyago tu Dani.
Nitakuzingua Saidati. Nitakuvuruga sasa hivi. Hey! Mke wangu ni mke mzuri, mwenye heshima, mwenye kujiamini, mwenye kujielewa. Sio wewe mpumbavu. Mjinga.
We dada, kwani una heshima? Starehe zao we kwa kimbelembele unakuja kutuharibia muda.
Starehe gani ya kuibia mwenzako? Eh? Hivi unajua kutoka kwanza na Dani? Unajua wewe, eh? Kimbelembele tu kwa kusema.
Shut up. Kimbelembele ni wewe unayevamia ndoa ya wengine.
Ndoa gani ipo hapo? Naona wewe ulijui vizuri.
Saidati, yaliyopita yamepita na wakati. Tuache tukule raha zetu mama.
Ni wewe gani unakula na kinyago? Mimi ni mpenzi wako.
Unachanganyikiwa. Huyu sio kinyago.
Baby, naomba ikaa kimya. Kinyago ni wewe unayetoa harufu, kwa tunakujazia inzi hapa wewe.
Anakujazia enzi gani?
Wewe.
Nani anakujazia enzi?
Wewe.
Eh? Nani anakujazia enzi?
Wewe mwanamke wewe, acha kumgusa mke wangu au kumsokota vidole. Nitakuendelea kukupiga zaidi na zaidi. Sikutaki katika maisha yangu. Nataka nini mama? Nini? Ha?
Nachotaka ni mapenzi yako Dani. Kumbuka nakupenda.
Kama hutakuja kuyapata, usiniguse.
Afu wewe ni mpenzi wangu Dani.
Utakuja kuyapata tena katika maisha. Yaone katika ndoto. Shida nini my wife, twende.
Dani.
Ha! Nitakuzingua mwanamke wewe. Shida nini?
Dani.
Saidati, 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 Saidati. Nitakufahamu.
Baby, achana na kinyago bwana.
Twende, twende wife, twende. Odi, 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 odi. Odi, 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 odi.
Karibu.
Eba mdogo.
Karibu mwanangu. Karibu mjisikia raha.
Asante, asante mdogo.
Ndo bado tu kidogo nilikuwa na wageni hapa. Tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na mambo ya kesho kanisani. Sasa kutoka tu na nyinyi mnaingia.
Ba mdogo wewe, mambo yako yaani unapokea wageni sana. Yaani ile upendo wako wa kupokea wageni haujawahi kuacha katika maisha.
Kawaida hata na baba yako alikuwaga hivyo hivyo. Na mimi inabidi nimuulize.
Ah, ba mdogo, unajua tangu nilipotoka safari tulikuwa tunakaa chini tuonane tuongee. Yaani ilikuwa tu ukifika ametoka. Ukifika ametoka. Afu bahati mbaya sasa ile jana tukajiandaa kuja hapa hivi. Mama la mama hapa hivi. Eh?
Habari.
Akawa amezidiwa. Eh? Na waza mama shakupitisha taarifa hapa.
Ndio alishaniambia.
Asante sana.
Alishaniambia hivi ndo naenda unakuwa sasa.
Kweli?
Hivi utaanza kuitwa baba mtoto.
Ha, na hapa.
Alafu hilo mimi nimeshukuru sana.
Ndi.
Nimeshukuru sana. Unaona kuniletea mimi mkamwana ni jambo ambalo nimejisikia faraja ndani ya nafsi yangu.
Asante.
Nimesikia raha sana.
Asante sana.
Mashallah. Muda mrefu nilikuwa nikikaa najifikiria, nikikaa najifikiria, nikasema hata kweli Dani hawezi kufanya jambo lizuri kabisa. Kumbe wakati niko nafikiria wewe kunajiongeza kule ulikuwa safari.
Ba mdogo, nilikuwa najiongeza zaidi ya sana maana nilichotendwa, mimi singibaki hivyo. Lakini cha ajabu ba mdogo, ni kama mikosi inaendelea kunifuatilia katika maisha.
Ndio. Mikosi gani?
Ba mdogo, hapa tu tunakuja hapa kwako tukiwa njiani. Tuko na mke wangu tunatembea vizuri tukipiga story moja mbili tatu. Yule mpuuzi shetani wa shetani Saidati amejitokeza na bila aibu na kuweza kunishika tumboni.
Saidati.
Saidati ba mdogo.
Hivi huyu mwanamke ana nini lakini? Nimeshamkanya turu tatu.
Umeshaona? Turu ya kwanza alikujaga hapa kuniomba nije wewe kukwambia kwamba mrudiane. Nikamkanya, nikamkanya. Umeshaona? Nikamwambia maneno ya kumkashifu. Lakini huyu mtoto ana mavi kichwani.
Yaani eleweki. Yule mwanamke kama ni kurogwa kwa nini sijui. Na anachokitafuta kwangu atakipata. Maana mimi nimwambia mimi tayari nishakaoa, niko na mke wangu nampenda. Nini tena katika maisha yangu?
Ama kweli makahaba tu ni makahaba tu.
Hey.
Na ndio maana wanasema sufuria zao hazikosagi mboga hata siku moja.
Hey. Ni hatari ba mdogo. Tuachana na hiyo, yaani yamepita hiyo tu, ilikuwa ni shetani tu basi.
Okay,
Ba mdogo. Mimi utanihurumia kwanza kwa kuchelewa kuja kumleta mkamwana wako ili umuone.
Hamna tatizo mwanangu.
Naomba samahani sana kabisa, maana nilikuwa nimejisikia na aibu sana, nikajiwaza ba mdogo hata nisije. Siku wakati nimefika mpaka leo bado sijaleta mke wangu kuja kumuonesha. Nikasema leo kiwacho na kiwe.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu jiandae twende kwa ba mdogo. Kuna mke wangu huyu na anaitwa Brenda.
Ulifanya jambo la maana. Karibu tena.
Nimeshakaribia baba.
Mimi ndo babake mdogo. Mimi naitwa Musa, au kwa jina unaweza kaniita mchoma kichwa.
Ba mdogo.
Mimi huyu.
Lakini ba mdogo, mbona Eliza simuoni, yuko wapi? Hivi ashakuwa.
Eliza yuko hapa. Eliza!
Asante.
Hebu njoo njoo njoo.
Eliza na Esther hawaachani umri kabisa. Naona kama vile wanaelekeelekea kabisa wote.
Mapacha wasiofanana sasa. Mapacha kabisa.
Ni hatari, ni hatari. Eliza, wifi. Wifi yako hiyo kabisa.
Karibu.
Na kitu kingine nilikuwa nahitaji nikushtakie kuhusiana na huyu.
Nimeshakaribia.
Ndio.
Amefeli mwaka huyu, amefeli mtihani.
Eliza, kwenye nyumba yetu sisi hatujakuwa na zile akili za kufeli mitihani.
Amefeli.
Huwa tunaweza sana. Kwa sababu nini? Huwa tunakuwa tunajiamini, sio wa mdogo?
Ndio, ndio. Yaani mtoto mimi nashangaa kutofuata akili zangu au za baba yako. Babu yako alikuwa na akili. Mwisho, alikuwa na akili mno.
Inabidi mwaka huu jikaze. Unasikia? Sihitaji hiyo uzembe tena ambao ulifanya mwaka ambao umepita. Ndio hivyo.
Vipi mama yako kule anasema?
Mama yuko afadhali kidogo pale.
Na Esther pia.
Wote wako hapo kabisa.
Afadhali. Afadhali kabisa, afadhali. Sasa
Umeridhika kizani.
Mtihani nimetosheka kizaidi.
Lakini napenda nenda angalia Esther rafiki yangu.
usijali, utaenda kumuona, nitakuruhusu. Nitakuruhusu. Na kitu kingine. Nadhani shamba. Shamba nilikuandalia shamba.
Asante sana mdogo.
Nilikuandalia shamba.
Nashukuru sana.
Kinachotakiwa ni siku moja ni kwenda kuliona na nikukabidhi, umeshaona, kwa sababu lina mihogo na lina nawiri sana, kwa sababu sio ni kitu kingine ambacho naweza nikakuzawadia kama zawadi kutokana na jambo njema ambalo umelifanya mtoto wangu.
Ba mdogo, acha niseme asante. Nashukuru sana kwa kunijali na kwa kunitakia mema, maana mtu akikupa shamba lenye kuwa na mazao ni kusema nakutakia mema katika maisha. Ba mdogo wangu, asante sana kabisa.
Nashukuru.
Nitalishughulikia na kuitendea haki.
Hamna tatizo. Na kawaida baba kumzawadia kitu mtoto mwenye busara anafaa kitendee kazi.
Asante sana ba mdogo.
Sawa.
Sasa mimi naona huyu mama hapa tayari ashakuwa mdhaifu.
Ndio.
Na ijapokuwa tumekuwa tumekuja hapa hivi, ma appointment siku nyingi kibao.
Mimi najua wewe huwezi kukosa.
Nampeleka kwanza nyumbani kwanza akapumzike, ningi kwenye mishemishe zangu.
Na pole sana kwa sababu nisikia alikuwa anaumwa. Na afadhali nadhani matarajio yatakuwa mema hapo baadaye.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baba.
Sasa akampumzishe basi.
Ndio.
Mpeleke nyumbani, unajua na naona na najua ni kali sana.
Sana ba mdogo sana kabisa.
Najua ni kali. Umpeleke pole pole wewe. Na nakujua sio mkimbize kimbize mkutane na kile kigagula kile.
Hakuna mdogo. Mimi mwenyewe namuweza ule.
Uwe makini sana.
Asante sana ba mdogo.
Baba tutazidi.
Eliza.
Nani Eliza? Leo hutoenda, utaenda kesho asubuhi. Sawa?
Ndio baba.
Hauna pendo, endelea. Waendelea. Ulishamaliza kazi. Sawa, mtaenda na kaka yako.
Asante sana ba mdogo.
Asante.
Tutazidi baba.
Hamna tatizo.
Bye.
Acha na mimi niwatoe kidogo.
Asante ba mdogo.
Bosco lazima nimuue. Haiwezekani Dani nipige kofi kuhusu Bosco kwani? Sasa sikiliza, Genius. Naona kazi yangu naichelewesha au nataka nifanye mwenyewe?
Madam, kama kumuua Bosco mimi nitamuua.
Sasa mbona unachelewesha kazi Genius, eh?
Sasa madam, kwani Bosco amekutendea kitu gani kwa sababu ufikie malengo kama na hayo?
Genius, unataka kujua?
Yeah.
Ilikuwa hivi. Mazuri sana.
Malkia wangu. Nadhani wewe malkia katika
Yaani ndo unazidi kuniua.
Ninapokutazama najiona kama vile niko mbinguni, kama vile niko dunia, katika dunia saba kule na enjoy kabisa.
Nisamee mtoto mwenzio usikufanyia. Unajua Bosco nimempenda sana. Yaani nimempenda sana tena sana. Kiasi kwamba sitaki kuambia watu wote Bosco. Anachokuomba tu. Nakupenda sana. Wewe ni mwanaume ambaye unavutia kila mwanamke. Na atakaye kuona au atakaye kupenda, atakaye kupenda. Na mimi naweza kukuacha kwa mapenzi yangu nilionayo. So mimi nakupenda Bosco na sitaki kuchiti au kuchitiwa na mwanamke yoyote yule. Utaniumiza sana. Na hapa karibuni nataka nikuongeze mgao wangu.
Hai, kazi gani hiyo?
Ah. Safari zenyewe siwezi nikakuficha kwa sababu nataka nikwambie tu kwamba nataka nikufanye uwe msimamizi kwenye mgahawa wangu.
Wow! Baby, na mimi nakuahidi ya kwamba hakuna mwanamke yeyote yule nitakayemwangalia, macho yangu ndayafunga kwako mpenzi wangu.
Napenda maneno yako. Siku ya leo nafurahi sana na enjoy.
Hakika mimi
Unanileta katika maeneo mazuri, sijawahi kuletewa, unanileta katika bustani nzuri ambayo nilikuwa nafikiria siku moja iwe hivi kwenye maisha yangu.
yaani kipenzi, japokuwa sina kazi nzuri, Lakini tutaishi tu katika raha, katika shida, chochote kile nitakachokuwa nacho na kitakuwa chako pia.
Hiyo usijali, nakupenda hivyo hivyo. Kuna kazi, sina kazi. Hivyo utaishi. Mimi nakupenda.
Wow.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Asante mama yangu. Mi sikai lakini nilikuwa namtafuta tu Dani. Namkuta.
Ah, namtafuta Dani.
Eh.
Dani yupo. Dani!
Mama.
Njoo mara moja mwanangu.
Karibu.
Asante.
Mgeni wako huyu.
Asante. Karibu.
Asante.
Na wewe bila hata taarifa.
Nilikuwa nakumisi ndio maana nilipenda kuja kuangalia.
Sasa mimi sasa. Niambie sasa, niache.
Kweli nilichokuwa nakutafuta kwamba nilikuwa nahitaji pesa kidogo tu ya matumizi kuhusu bidhaa, chakula, nini, si unajua tena.
Sawa. Kuhusu pesa usijali. Mimi ndo Mr. Dani na kwa Saidati nimekwama, ni lazima nikupe unachokitaka baby.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu kwa sababu nikiomba kitu kuwa ushiti kunipa.
Kweli? Sio hilo tu.
Kweli.
Hakuna lingine.
Na lingine nilikuwa nakumisi. Kwa nini uji kwangu?
Oh. Kusema kweli niko busy sana na mambo ya maisha. Si unajua telefoni jipange ili maandalizi yetu ya kesho yasije kuwa mabaya.
Kweli? Sawa, maandalizi kwa mabaya lakini so mimi na kuna muda nakumisi, nataka niwe karibu yako. Kwa sababu unajua tena.
Okay. Mimi mwenyewe nakumisi sana na nakuhitaji sana katika maisha yangu, na nisipokuona hata siku moja huwa naona kama ni mwaka mzima.
Mwongo wewe.
Subiri nikupe ulichokitaka, afu usicheleweshe kazi huko mgawani, sivyo?
Okay.
Pesa.
Wow.
Hiki hapa.
Okay.
Eh?
Zinaenea.
Tatosha?
Zinatosha. Na hizi zinatosha kufanyia matumizi yangu.
Kweli?
Okay.
Hamna tatizo.
Usikawie kuja baby.
Ah, nitakuja usiogope.
Usiku wa leo nataka niwe na wewe kwa sababu nishakumisi sana.
Oh.
Usiwe unasubiria nikuwa nakufuata hapa nyumbani.
Wewe usiogope, mimi ni wako muda wote ukinihitaji nakuja tu kukutimizia unachokitaka.
Okay, sawa.
Okay.
Bye.
Cha.
Okay, bye.
Sikutoi, uchazoaji ukija nikutoe. Bye.
Okay, bye.
We Esther.
Be kaka.
Njoo kwa mara moja hapa.
Be kaka.
Sawa, Esther. Mdogo yangu, unajua nakupenda sana. Lakini kuna kitu ambayo huko nafanya ambacho kinazidi kunikera sana zaidi.
Kitu gani hicho kaka?
Esther, katika maisha ya mwanadamu, maisha ni mazingira, maisha ni usafi. Ukiwa na mazingira mazuri na baraka zitaingia katika nyumba.
Be kaka.
Mwanamke ni mazingira. Unajua hivi karibuni niko najiandaa kumleta mwanamke, yani kuoa mke. Sawa? Na waza mnamjua nyote Saidati ambaye niko najiandaa kumuoa. Sasa akikuja nakuta mazingira kama na haya uchafu, cheki masaki masaki, vita vieleweki. Esther mamangu. Unajua atatukamata sisi kama vile tuko wachafu zaidi, na hata nisamini taxi alikuwa ananiona barabarani.
Nisamehe kaka, nimepitiwa.
Sawa, sio napitiwa, lakini inakuwa siku nyingi sana niko na hali kama na hizi. Mama alienda wapi? Mbona mama yuko?
Mama ameenda kutembea tu.
Ah, hebu niambie bwana, mimi sisikie unasemaje bwana.
Ameenda tu kutembea.
Ah. Sawa, maana hivyo kweli hamjapiga hata chochote.
Kwani mimi nimeshajua kupika sasa hivi?
Dani?
Hamjajua kupiga.
Dani!
Mama huyo. Ma! Tupo huku mama, tuko huku. Mama karibu.
Kumbe mkoko.
Tuko huku mama, karibu.
Asante.
Ponda michoko mama, kaa kwanza kwa mama. Vipi mama, mbona? Mbona kulikoni?
Dani, nasikia nachukia sana ndani ya moyo wangu. Saidati, yule mwanamke ambaye unajivunia eti mwanamke wa ndoto zako, alichofanya hapo barabarani, hata siamini.
Saidati barabarani. Unaona alichokifanya. Kwani Esther umemwelewa mama hivi kabisa?
Hata na mimi sijamuelewa.
Mwanangu, Saidati namkuta na kijana wanakumbatiana barabarani, macho yangu haya mawili na washuhudie.
Mama, hapana mama. Hapana. Saidati hawezi kafanya hivyo. Saidati ananipenda sana.
Saidati ananipenda sana. Ina maana mimi simfahamie Saidati?
Mama, punguza jaziba mamangu. Punguza jaziba mamangu.
Dani, yatosha. Kama mimi ni mama yako, nimekulea katika itumbu yangu miezi 9. Siko radhi wewe kumuoa Saidati. Huyo sio mwanamke sahihi katika maisha yako.
Esther. Usikie mama, tunafikia wapi huko mpaka sasa kutoa maamuzi magumu magumu, watu wa mdogo akisikia hiyo ataanza hisi. Mama, usimshuku mtu kwa kitu ambacho sio kwa kweli mamangu. Labda tu ni mawenge tu ulikuwa nayo mamangu.
Ah. Yaani mimi naanza kunywa pombe.
Sijasema hivyo mamangu.
Aya. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu na hatopata tiba kamwe.
Sawa mamangu, nakusikia.
Na unisikie kwa makini.
Nitajaribu kujitahidi. Ni mkosoe Saidati kwa.
Sio kujaribu. Mimi hayo mahusiano siko tayari.
Sawa mama, sawa. Kida Esther. Mama tu ghafla ghafla tu anakuja tu na paniki Saidati, amini siamini kikitu. Siamini.
Hata na mimi siamini, hii itakuwa ni maneno ya kuambiwa.
Itabidi kesho mimi mwenyewe nitibu kwangu Saidati. Nitaongea naye na nitajua ukweli ulipo. Hebu tuondoke.
Haya.
Tuondoke.
Baby. Tangu nikuwe nilikuwa bado kuenjoy. Yaani nikiwa na wewe najisikia raha mno.
Kweli
Yeah.
mimi najihisi niko kwenye bustani nzuri yenye mapenzi, burudani, vipeperushi vinaruka. Nakupenda sana mume wangu.
Kweli wahenga husema kweli sana. Kitu kama hakipo na hakipo kweli. Safari ya mnyonge huwa huishia njiani kwa sababu ya misukosuko kuwa mingi sana. Saidati, hiki ambacho nakiona katika macho yangu Sitaki kuamini wala kuelewa wala kile ambacho mama aliwahi kuniambia nacho sikiamini. Naona kama niko ndotoni. Saidati, niambie hiki unachokifanya ni nini?
Kwa hiyo hauna macho uoni? Sikiliza Dani, nikwambie. Wewe ni mwanaume ambaye ulikuwa unanipa haki yangu ya ndoa. Wewe ni mwanaume ambaye ulikuwa unanirahisisha katika haki zangu. Na kila siku ulikuwa ukilia mama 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 mama. Sasa ndakaaje na mwanaume ambaye analia mama yake? Yaani wewe ungali mtoto wa mama. Moyo wangu nilikutoa kitambo sana. So, nilipenda na huyu kijana mtanashati mzuri mwenye
Hapana Saidati.
Bro,
ananiridhisha kila zote.
yani hauoni mwanaume hapaswi kulia kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Inaniuma kaka.
Alichokuambia ushasikia, toka nje.
Saidati, I love you.
Acha kunipotezea mudi.
No! Kaka.
Sikiliza Dani, nikwambie. Mimi nilipanga kukuambia kitambo tu kwamba kwenye moyo wangu sikuhitaji tena. Nilishampata mtu ambaye ananipenda, nampenda, mtu nashati kuwa naye kwenye maisha yangu. So, right, oh, actually unafikiria na wewe mwenyewe ukafikiria ukajua kwamba unatukuta. Kwa hiyo sina budi.
Tulia, tulia Saidati. Mimi natambua kwamba haya maneno hayatoki kinywani mwako. Huyu bro atakuwa amekuloga kakangu. Please, nakuomba niachie Saidati wangu, nampenda. Hivi karibuni tunajiandaa kwa kufunga harusi. Baba, nakuomba please.
Kwa taarifa yako, mke wangu mtarajiwa na kila kitu niko nakiandaa kwa sababu yake.
Oh.
Sawa, Saidati.
Toka nje.
Sawa.
Mwanamke amekukataa.
Haina tatizo.
Unasubiri nini?
Kaka, dunia hii ni duara. Ulichonitenda mimi na kesho kitakufikia na wewe.
Hiyo maneno yako ya mashairi bibi ya mamako. Hapa kuna mamako na babako utakuwa unalilia hapa. Sawa?
Saidati, utanikumbuka.
Sio wako tena na hapacho kukukumbuka.
Yeah.
Asante. Utanikumbuka. Pesa zangu nilijitoa kwa ajili yako. Bye.
Pesa zako wapi? Eh? Huyu mwanaume usieleweka, unalia kila siku mama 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 mama. Hivyo ilikuwa.
Pole madam. Kichwa cha Bosco nakileta sasa hivi. Ngoja kwanza niondoke.
Sio ondoke, sio ondoke. Nahitaji nenda nifanye kazi yangu kwa makini.
Nipe dakika 2 tu. Kazi nitakuwa nimeshamaliza.
Okay, sawa.
Mbona sikuelewi mume wangu?
Utanielewa baadaye.
Sasa mbona unafungua nyumba ya watu hiyo?
Lakini hawezi jiongeza kitu hapa. Kabati, TV nzuri, sabufa, viti, mahali pa kulala na kingine ambacho hakukuwa unajua.
Surprise kama hii. Hii ni
Yaani mume wangu asante sana, nakupenda mume wangu. Yaani nakupenda sana mume wangu.
bo, tupumzike alafu nikuoneshe bafu na wengine.
Wewe panya, ndani kwa wapi?
We mwanamke, panya panya nani?
Wewe hapo usijelewa, unayejua kuchukulia wanaume wa watu.
Dani hayupo.
Namtaka Dani.
Dani hayupo. Nisikilize mwanamke. Juzi tu tumekutana hapo kati. Hata kuriziko jariziko. Unafuata nini hapa kwangu we mwanamke?
Sikiliza wewe kinyago nikwambie. Sijakufuata wewe kinyago. Ninayemfuata hapa ni Dani. Anataka uniambie Dani yuko wapi?
Dani hayupo.
Unijui vizuri eh?
Nimekuambia Dani hayupo. Kwa nini uwe hivyo?
Ama uliniona jinsi nilivyopigwa kofi na mpenzi wangu ukaona mimi napenda. Sikiliza nikwambie. Dani yuko wapi?
Dani hayupo.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Usione unatembea na Dani unajua mimi napenda na nafurahia. Nitakachokuja kukifanya hutasahau kwenye maisha yako. Nachokuomba tu. Nachokuomba, achana na Dani. Usipoachana naye basi maisha yako yatakuwa kwenye mikono yangu.
Dadangu samani, Dani ndo alionifuata mimi, sijamfuata Dani kwa sababu tujenge unyumba. Ni yeye.
Ona, sitaki maelezo. Na kingine, Dani akija muambie kama Saidati amefika hapa na alichokifanya. Nasemaje? Achana na Dani. La, usipoachana naye maisha yako.
Bwana Bosco. Ah, mbona kama una furaha sana? Hapana, si kweli. Shemu kabisa kajifungua. Ya, niko kwenye hiyo njia yenyewe. Sukari haijakuwa tatizo, nitakukuta hapo sasa hivi. Okay. Ya.
Ulijifanya shujaa kushiriki kwenye mapenzi. Sasa leo nitakupeleka kwenye
Chochote unachokihitaji.
Tulia.
Kazi niliyokupa umefeli.
Sorry kwanza madam. Kazi yako nilikuwa nimeshaikamilisha. Ila kukatokea nyambezi mmoja hivi akanizingua. Nikaona kwanza nijisave madam, yani nijiokoe.
Kelele! Pumbafu we genius. Eh? Yaani watu wawili tu wanakushinda. Eh? Kama unataka kumuua mtu sogea mtume tu.
Sadati, Sadati, Sadati. Ha!
Karibu mpenzi wangu.
Mwanamke chupa.
Ah, tulia kwanza bro, mbona unaingilia mama?
Shut up! Ninavyoongea mimi, naomba uniachie maongezi yangu.
Una haki ya kunigusa wewe, msenzi mpuzi.
Pole mpenzi wangu.
Ha? Usiniguse. Hivi ni nani alikupa ruhusa ya kwenda nyumbani kwangu kumtishia mke wangu maisha? Hivi una akili kweli? Ha?
Ni hayo. Mimi nilijua ni kitu ambacho kina. Oh, okay. Basi. Lakini Dani, kumbuka mimi nakupenda. Kama nimekuja kwako sikuja kwa lengo mbaya. Nilikuja kwa watu tu ya kumkanya huyo mwanamke asiyekuwa na wewe. Mimi nakupenda, wewe ni mpenzi wangu.
Kwa kumkanya mwanamke wangu. Wewe ni nani? Unajikuta kuwa nani? Na una nini katika maisha ili umkanye mke wangu mimi ambaye nilimchagua nikampenda?
Najua ule ulimchagua umpende. Anayekupenda ni mimi. So, nakupenda Dani.
Sadati, nimekwambia hii mwili hauna ruhusa kuishika. Hivi mwanamke utaelewa mpaka lini? Ha? Unaamua kujibadilishia maisha na kuingia katika maisha ya ujamaa sio mapenzi. Sadati, umepoteza mwenyewe kwangu, mimi sina tena kitu na wewe. Sawa? Hawa watu ambao unaowakodisha kwa ajili ya kuwasumbua wengine katika maisha, sio binadamu hawa. Hawa ni wanyama, wanapaswa kufugwa kama mambuzi.
Bro, jiweke basi pa nafasi.
Wewe ndio ujiweke nafasi yako na ninaweza nikakuzingua mchizi.
Sikiliza Dani nikwambie.
Naweza nikakuzingua mimi mwenyewe muuni sana.
Dani!
Toka mbele yangu wewe mshenzi wewe.
Bro. Bahati yako na mheshimu madam.
Sikiliza Dani nikwambie. Usitumie mapenzi yangu ikawa fimbo kwangu. Na usitumie kukupenda wewe ndio ikawa fimbo kunichapia kunipiga mimi.
Sawa. Namaliza. Naondoka. Siku nyingine utakaporudilia kitendo ulichokifanya, kufika nyumbani kwangu na kumtia mke wangu mimi, mke wangu. Mama, wallahi sitona aibu na mimi ya kukufanya kibaya katika maisha.
Dani, unitishi chochote wala unitishi kwa lolote. Nitakachomfanya nilikuja kumkanya, bali kitakachofuata ni kumaliza maisha yake.
Madam.
Pumbavu mkubwa. Nakupenda Dani.
Madam, kama nakuzingua nipatie kazi tu nimuondoe.
Pumbavu mkubwa wewe. Nakupatia kazi ya kumuua bosi, unashindwa kumuua, unashindwa kumaliza. Sasa hizi unaniambia nakupatia kazi ya kumaliza.
Huyu mwanamke mpaka sasa hivi hajalamuka lakini. Eh? Hawana sababu kama atakunywa chai. Sasa njoo nalamuka naye unatoka naye nje. Papa, angalia kitu basi tatizo papa.
Wapi tena mume wangu?
Oh papa. Baba majo. Babangu. Eh mama. Masho, unataka mama. Angalia mule ndani, si wewe ndio jana ulikuwa unafula na viatu mule ndani. Tizama mule ndani. Why? Oh mashoka.
Yaani mume wangu okay.
Enda kula wewe. Shika mtoto wako.
Umeshaanza. Yaani mimi tu kwa sababu ni mama ndo.
Shika. Pasulia vyako. Nashindwa hata kupasua.
Mume wangu, nashukuru. Sasa mwanaume kama wewe unanijali, unanipenda. Yes. Najisikia raha.
Jumapili ukashukuru Mungu kanisani, ukasema hivi: nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipatia mume mzuri anayenipenda na kunijali na kunipigia chai kila asubuhi kunapokucha.
Yaani mume wangu sababu umeona nimekusifia, unataka kujitutumua. Ah, mume wangu.
Nenda kwa mnyonyeshe basi.
Sorry.
Odi. Odi wenye hapa.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Msela. Mtoto wa kazi. Baba wa kazi. Unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Karibu basi, karibia mezani.
Karibu Shem.
Shemu unasikiaje?
Nzuri.
Nashukuru kuona pia.
Asante.
Hongera sana shemu wangu.
Asante Shem, nakuona tena.
Mimi nafurahi pia.
Za siku.
Shem.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ah, Shem karibu.
Tuko tunatumia chai chai hapa na vingine vingine matipotiko.
Shemu.
Jamani Shem, siku nyingi sikuoni Shem wangu.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi sana, nilikuwa nimekukumbuka kwa ukweli.
Ah, karibu.
Yeah. Yangu vipi hali?
Hali iko shwari. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kama zile siku nilikuwa nikiishi kule ile mtaa yenu.
Just. Yeah, jambo ambalo ulifanya kwa maisha yako ni jambo nzuri sana.
Kweli.
Just ulijiepusha na mambo mengi sana. Unajua mwanadamu siku zote hufuatiliwa.
Naam.
Yaani usiku na mchana. That was the best. That was the best, bro.
Yeah.
Shemu.
Yeah.
Mambo mengine ni aje lakini?
Ah, nzuri tu kuona nimejifungua mtoto vizuri. Alafu nilikuwa nimekumisi Shem. Nilikuwa nazungumza sasa Shem. Yaani ameniacha kiasi kikubwa, hakuna hata kuja kuniangalia.
Shemu. Unajua sometimes Waingereza wanaongea neno kusema kwamba life is the beach house. Siku zote maisha ni sawasawa na nyumba ya malaya. Muda mwingine sisi vijana kama ambao hatujaoa tunakuwa na jukumu kubwa sana la kutafuta kwa ajili ya wake zetu hapo mbele. Unajua mwenzangu ana mke kwa sasa.
Shem, yaani
Kwa kuambia kitu kimoja, jitayarishe bro.
Kweli.
Jitayarishe, si unaona mimi sasa hivi nina nyumba nzuri. Na wewe hakukuwa nafahamu, nina pikipiki, nina kila kitu.
That you shook me, bro. Yani kama surprise fulani. Yani sikuamini.
Yeah.
Okay. Na mtoto wetu yuko wapi?
mtoto alikuwepo hapa lakini kidogo tu kajiunguza, ndo nikaenda kumpumzisha, amelala.
Oh, pole sana.
Ila si sana. Si sana.
Na vipi hali ya mwili wako unaendeleaje?
Yaani hivi najisikia afadhali. Kupona tu nilianzaga tu ama ile mtaa nikakuja hapa. Watu kama wale singeendelea naishi nao. Hasa nikaona msukosuko yule nani yule mwanamke Saidata anaendelea kunifuatilia, nikasema hapana, wanaopanga hii nyumba. Nikawafukuza, nikasema mtafute mahali pengine niishi mnyumba sasa.
Yeah.
Yaani sasa hivi naishi hapa.
Ulifanya jambo la muhimu sana. You wanna be better, unatakiwa kuwa makini sana.
Yeah.
Na pia just the reason of life. Hiyo ni mambo fulani ambayo tunapitia kama wanadamu. And the best every day, the praise is the lesson. Unajua siku zote mapito yetu inakuwa ni funzo fulani na somo.
Mbona nasikia mara Saidati, mara yaani siuelewi mume wangu. Kwa sababu mambo mengi amenificha. Naomba kwanza mnieleze.
Ah. Baby, usiwe na shaka hata kidogo. Kwa sababu ile wakati nikwambia natoka hospitalini, nilikutana na Saidati. Yule mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia ananifuatilia maisha yangu. Hakika si Saidati, lakini alikuwa alituma jambazi. Akanichomeka kisu, sikupenda nikwambie.
Ndio ile jeraha uliona hapa ukaniambia ni nini hapa, mbona unachomekwa chomekwa kikitu, nikakwambia nimeanguka kwa pikipiki.
Yaani mume wangu wote ametokea bila kuniambia kweli?
Shemu, huyu ni wa kiume na si wa kike. Just anapaswa kuwa na secret fulani. Na bosi, uwe sana makini na mwanamke. Yapende maisha yako.
Bi mkubwa, karibu nyumbani kwangu.
Naam.
Jisikie amani. Na Dani mwanangu,
Naam baba.
nashukuru kukuona nyumbani kwangu katika muda huyu na kuniletea mkamwana wangu ili nimuone.
Baba mdogo, hiyo ni lazima, ni lazima kabisa.
Na si kawaida yenu kunitembelea katika majira kama haya usiku, na natarajia labda kuna neno nzuri umeniletea. Maana Dani mwanangu si kawaida yako pia, na mama si kawaida yake. Kulikoni? Hebu nielezeni basi nisikie.
Asante baba mdogo. Najua ya kwamba unanielewa na nimeamua kuja na mamangu mzazi, maana mheshimu sana, maana katika issue hii ni lazima kuweko ili tupate kuzungumza mzuri.
Ndio mwanangu, mimi nakuwa nakuamini wewe ni simba katika simba za nyumbani.
Ndiyo baba mdogo. Baba mdogo, mimi naona kama vile niko katika shida kubwa ndani ya maisha yangu.
Shida gani hiyo Dani mwanangu? Maana ulivyonawiri sasa na ulivyotakata wewe na mkeo, sidhani kama unaweza ukapatwa na shida yoyote. Shida gani hiyo ambao labda mke wangu anashindwa kuitatua kwako?
Ndiyo baba mdogo, nina shida kubwa sana, na shida ni ile ambayo huwa tunaizungumzia kila wakati katika familia yetu. Yule mwanamke njoo yoyo.
Saidati manake? Saidati anasubutu kukufanya nini?
Baba mdogo, nilikuwa siko nyumbani na mama pia alikuwa yupo, lakini mke wangu alikuwa yupo. Mpuuzi Saidati akaamua kuja kuleta mbariga zake nyumbani kwangu na kuamua kumtisha mke wa my wife, sio hivyo?
Ndio hivyo mume wangu.
Na
Hivi huyu Saidati ana nini hasa? Ana mavi kichwani ndio? Ha? Mwanamke asisikia. Mwanamke hawezi kuzingatia katika uonyaji ambao mimi nimemwachia nikamuonya kabisa hata siku moja nisisikia anakanyaga katika nyumba yenu.
ba mdogo, mimi mwenyewe nikaamua kumtisha na kumwambia asisubutu hata siku moja. Sasa kwa hiyo ba mdogo, mimi ombi langu ni nini? Najua ni simba na mamangu ni simba pia. Mwende mkamkanye na ninyi pia kumuonyesha kwamba familia inaheshimia, ili isiwe mazoea kwangu ba mdogo.
Sawa mwana, nimesha kusikia mwanangu. Hii inatosha. Nadhani kuniletea mimi maneno mnaamini ya kwamba mimi naliweza. Hakuna jambo linalonishinda mimi mchoma kichwa. Mke wangu Berta, so unaona kutoka sasa hivi utakaporudi nyumbani, hii iweke kichwani ya kwamba kesho asubuhi mapema tunaamkia kwa huyo mpunguzi mshenzi ambaye anatafuta kudhibiti kitu ambacho asichokiweza.
Hamna shida baba, mimi niko tayari.
Karibu. Karibu mama mdogo. Karibu mama.
Hatuhitaji karibu yako.
Hivi wewe mwanamke, wewe una nini lakini? Eh? Saidati, wewe akili yako imeenda tena kweli wewe? Eh? Hivyo wewe ni mara ngapi mimi tunakukanya kuhusiana na familia? Mara ngapi nimeshaukanya kuhusiana na familia yetu? Eh? Kwa nini wewe husikii? Hivi wewe ni wa kutoa mbariga zako hapa kwako kwenda kumtishia maisha mke wa Dani? Eh? Anakuhusu nini? Au yeye inakuhusu nini? Inakuhusu nini nakuuliza?
Ba mdogo mama yangu. Yaani nilijua kama mnakuja kwa raha, amani, tuijenge na tuyarudishe. Eh? Mnakuja kunikanya?
Pumbafu kabisa mwanamke. Mwana Isaya huna tena haya. Tuijenge familia. Hivi ni nani anaweza kuongea na wewe? Alafu wewe una bahati. Una bahati na hii serikali ya Burundi.
Actually nilijua kama hakuna bahati yote nitakutoka kwenu. Ninachotaka ni mapenzi ya Dani. Sitaki kingine au sitaki kingine kutoka kwenu.
Saidati, sikiliza nikwambie. Hata mimi nilikuwa mbabe zaidi yako, lakini niliona haina faida. Kwa nini unataka kutuvaa kama hiyo silipa yako ambayo ufui wewe?
Mama mkwe, sitaki kujua hili. Sitaki kujua hili. Nilikuja kwenu, nikapiga magoti, nikanyenyekea jinsi ninavyojiweza na ninavyojijua. Mlikataa kunisikiliza. Sasa muache.
Wewe funga kinywa batafufu kimboto. Alafu nimeshakwambia una bahati. Una bahati sana na hii serikali ya Burundi ambayo iko na amani na kila kitu. Umeshaona. Pai hairuhusu mwanamke kushikwa katika shavu lake. Ningekunyanyua mimi wewe. Mimi ningekunyanyua japo uko kwako.
Au utu kunigusa kwenye mwili wangu.
Wewe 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 wewe.
Kama hichi ndio kiliwaleta hapa, naomba tokeni kwangu.
Kutoka hapa kwako naweza nikatoka, lakini mimi wewe mimi naweza nikakumeza wewe.
Naomba toka kwangu.
Mimi sio kama Dani. Mimi sio kama Dani. Mimi ni baba yake mdogo na Dani. Shika adabu yako.
Naijua hiyo. Kama wewe sio kama Dani, lakini nitakachokifanya kwenye familia yangu, nilikuja kumuonya na nikamkanya aachane na Dani.
Wewe.
Nitakachokifanya kwenye maisha yake ndakuwa sio Saidati.
Haututishi.
Na ole wako. Kila ambacho tutakachokifanya, hii sura yangu.
Inanitisha nini?
Hii sura yangu ukirudi kuiona katika machoni mwako, jua nitakachokufanya na kuua. Take care.
Wewe uniue, bali mimi ndio ndaweza kukuua.
Very good. Tutaona.
Hebu tokeni kwangu. Wapumbavu wakubwa nyinyi, hamna hata akili. Hii ndogo tu advertise, sitakubali kumwacha Dani. Mchezo kubwa. Yaani Dani anaenda kuambia wazazi wake mimi. Oh, Bosco. Habari yako? Nilikuwa nakutafuta sana.
Kunini?
Kwa maana mimi nilifanya kosa kubwa sana kutokusamehe wewe.
Ah, mi yaisha kwa sasa niko mume wa mtu.
Bosco, naomba unisamehe. Najua kweli nilikosea.
Hata nikusamee siwezi nikaacha mke wangu. Nilikuja kwako ili ni nani nikuombe huruma. Au kunisikilia huruma ukanipiga, ukanifukuza.
Bosco, yale yote yashaisha, tugange yajayo. Naomba unisamehe.
Mimi nilikuwa nakupenda sana. Hata ndani mwangu chembe chembe ya mapenzi nilikuwa nakupenda ngaliki, lakini siwezi nikakuwa na wewe tena. Nishakuwa mume wa mtu.
Naomba nisamehe Bosco. Kumbuka nakupenda. Bado mimi nakupenda Bosco. Please, naomba nisamehe.
Hata nikusamee siwezi nikakurudia wewe.
Nisamehe. Naomba nisamehe Bosco. Please nisamehe.
Saida, mimi nakupenda sana. Hata nikupenda. Saida, mimi nakupenda sana.
Uliamua kunitishia maisha yangu, ukaamua kuwa na neno. Yaani umeamua kunichezea maisha yangu.
Kufa taratibu. Unaamua kuchezea maisha yangu. Bosco, hii ndo mwisho wa usaliti. Uliamua kunisaliti, ukaamua kuwa mapenzi na Mary. Sasa afadhali tunamkosa mimi na Mary tunakukosa.
Bosco. Bosco. Pole mdameni. Jane. Wewe mtoto wangu.